Habari za wakati kama huu, wapenzi watazamaji wa 4K Kiswahili. Jina langu naitwa Anna Veronica Machanga au unaweza ukapenda kuniita Avem. Leo basi tunawaletea somo zuri sana la kuhusu imani. Imani ni nini? Biblia inasema katika Ibrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Unapokuwa na imani inakupa nguvu ya kufanya vitu ambavyo mtu mwingine anaweza kaona kwamba ni vigumu kuvifanya. Kwa hiyo vitu vingi vinatengenezeka katika ulimwengu usioonekana kwa imani. Unasema nitanunua gari, unasema nitajenga nyumba, unaamini kwamba utafanya hivyo, ingawa saa nyingine wakati mwingine huna hela. Kwa hiyo imani inakupa wewe nguvu ndani yako ya kuweza kufanya vitu vikaonekana katika uhalisia. Hata Mungu alipokuwa akiumba dunia alikuwa akiamini akisema na iwe maji yajigawe, akasema pawe na mianga, jua na mwezi, vitu kama hivyo vilikuwa vinatamkwa. Kwa hiyo Mungu ametupa ile nguvu ya kutamka vitu vikatendeka. Lakini Biblia inasema katika Waebrania 11:6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kama huna imani huwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu Mungu anataka uishi kwa kumwamini yeye, kwa kuliamini neno lake, ili mambo yako unayoyafanya yaweze kutokea katika uhalisia. Anzia imani ambayo ni katika ulimwengu wa roho usioonekana. Ile imani ikijengeka, vitu vitaanza kuonekana. Utaonekana unaendesha gari, unafanya biashara, unafanya vitu vingi sana. Imani imeshakomaa. Kwa mfano, tunaweza tukaongea katika uhalisia. Kwa mfano, unaweza ukasema kwamba labda leo najisikia kichwa kinaniuma. Kichwa kinaniuma sana. Lakini imani yako wewe ni kunywa Panadol. Umekuwa umeamini kwamba Panadol ukinywa itakuponya. Lakini wakati mwingine unaweza kunywa Panadol na isikuponye. Kwa sababu gani? Hukuwa na imani nayo. Hata ukienda hospitali daktari anakuambia kwamba dozi ya malaria labda ni 2 mara 3. Lakini kwa sababu unamwamini dokta, utafuata ile dozi na hakika utaanza kuona na wewe unafanya nini? Unapona. Kwa hiyo na Mungu wetu tunatakiwa tuende naye kwa imani, kwa sababu yeye haonekani. Tunamwona Mungu kwa njia ya imani. Hamna mtu ambaye amesema kwamba amemshika hivi akamwona au akazungumza naye kwamba physically wanaonana, hapana. Kwa sababu Mungu anasema kwamba yeye ni roho na wanaomwabudu wanatakiwa muabudu katika roho na kweli. Yaani ukitaka kumpendeza Mungu, kaa katika imani, halafu muamini katika roho. Anza kufanya nani wanasema ile kwamba kuvuta, yani kuvuta taswira ya Mungu jinsi alivyo. Yaani Mungu, unajua Mungu unavyomchukulia ndivyo utakavyopata feedback yake. Majibu utakayoyapata kutokana na unavyomchukulia Mungu. Ukimchukulia Mungu kwamba anaweza kuponya tu malaria, hawezi kukupa gorofa, hawezi kupeleka nchi za nje. Ukimchukulia Mungu katika uwezo mdogo, basi atakufanyia vile vile vidogo kadri ya imani yako. Ndio maana anasema kwamba imani ikiwa kubwa unaweza ukahamisha milima. Anasema Yesu alikuwa anasema katika Biblia, anasema kwamba ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, utahamia mlima huu ng'oka ukatupwe nje. Ina maana mlima ni tatizo lako la ndoa. Mlima ni maisha magumu, mlima ni madeni, mlima ni dhiki, kukataliwa. Lakini wewe ukiwa na imani, ukimwamini Mungu, ukikaa naye vizuri, hakika utakubalika kila mahali, watakuona wewe unafaa. Kwa hiyo basi siku ya leo nakuachia ujumbe huu kwamba soma Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwa. Tarajia makubwa. Uwe na maono ya kuona vitu vikubwa, usikae katika sehemu ndogo tu hivi, yani unawaza vitu vidogo vidogo, hapana. Panua ufahamu wako. Na hata Mungu amesema kwamba katika Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Usipokuwa na maarifa ya Mungu unafeli katika hii dunia. Kwa sababu tuko katika dunia ambayo ni ya changamoto nyingi. Lazima uwe na imani na lazima uamini Mungu anaweza. Ukimuomba Mungu usilazimisha kujibu leo. Kuwa na subira kwa sababu anajibu mapenzi yake yanapotimizwa. Yamkini hujajibiwa, jichunguze mwenyewe, uko sawa na Mungu? Inawezekana unakazana kusali, unafunga sana, unakesha makanisani, mikesha ukosi, unajitahidi sana. Kuna sehemu moja labda unafeli. Inawezekana ni msengenyaji mzuri sana. Inawezekana unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Wewe mwenyewe unachelewesha mafanikio yako au unachelewesha Mungu kukutendea. Lazima ujichunguze, ujitathmini kwanza wakati unamwendea Mungu. Lazima uanze kufanya toba, uombe rehema kama kuna sehemu sijakaa sawa. Ili unapomwendea Mungu uende ukiwa msafi, umejisafisha kabisa. Ndio maana nasema damu ya Yesu inasafisha. Unapoanza kumuomba Mungu kuwa na imani, jisafishe, jitakase, uende kwa Mungu ukiwa msafi. Usiende mbele za Mungu wakati wewe mwenyewe umemshikilia jirani yako una uchungu. Huwezi ukatoka. Kwa hiyo wakati mwingine hujarogwa, lakini wewe mwenyewe ndio unayeharibu. Kwa hiyo wapendwa wangu, ninaomba tujitahidi kuwa na imani, tumpendeze Mungu, lakini nafsi zetu zitakasike, tujisafishe kila wakati kwa damu ya Yesu, tuombe toba, tuombe rehema. Hakuna aliye mkamilifu. Lakini Mungu ametupa kitu kimoja, amesema kwamba anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Kwa hiyo sisi ambao tuko duniani tunaishi katika changamoto nyingi.
Sisi ndio watakatifu, sio waliokufa. Sisi hapa ndio anatuhesabu kwa sababu tunakaa katika changamoto hasa hasa. Kwa hiyo anakuheshimu wewe ambaye uko pale, usijidharau. Kazana kumtafuta Mungu, hakika utamuona. Nashukuru kwa kunisikiliza. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Mlikuwa nami mtangazaji wenu Anna Veronica Machanga, au mnaweza mkaniita Avem. Siku njema.